Yesu Kristo. Leo Mama Kanisa anaadhimisha sikukuu ya kutukuka kwa msalaba. Ndugu zangu, kwa nini kutukuka kwa msalaba? Wakati wa Yesu, msalaba ulijulikana kama chombo cha aibu na laana. Lakini Yesu alibadilisha mtazamo wa msalaba, kwani kwa kufa msalabani, msalaba uligeuka kuwa chombo wa wokovu na upendo. Hii ndiyo maana ya kutukuka kwa msalaba. Tunaposema kutukuka kwa msalaba, hili neno kutukuka lina maana ya heshima, utukufu au labda kuinuliwa juu. Kwa hiyo, kutukuka kwa msalaba ni kuheshimika au kuinuliwa kwa msalaba, ni ushindi wa msalaba. Sikukuu hii inaadhimishwa kila tarehe 14 Septemba na kwa mwaka huu imeangukia siku ya Dominika. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini ndugu zangu, ikumbukwe kuwa sikukuu hii ilianza baada ya Helena, mama yake Mfalme Konstantino, kugundua msalaba halisi wa Bwana wetu Yesu Kristo katika karne ya 4. Ndugu wapendwa, sasa tunapotafakari juu ya kutukuka kwa msalaba, tutafakari pia kuhusu misalaba yetu katika maisha yetu ya kila siku. Katika kituo cha pili cha njia msalaba tunasoma kuwa nami pia nina msalaba wangu, jirani zangu, mwenzangu wa ndoa, watoto, wazazi, kazi yangu, joto, baridi, magonjwa na matatizo mengine ya maisha. Ndugu zangu, hii yote ni misalaba. Lakini hata hivyo ni misalaba inayobebeka. Kumbe huo msalaba wako unabebeka, usikate tamaa. Yesu aliyebeba msalaba wake, basi atupe nguvu ya kubeba misalaba yetu ya kila siku. Kumbe ni wazi kabisa kuna baadhi ya misalaba haitaondolewa katika maisha yetu, ila Mungu atatupa mabega imara ya kubeba misalaba hiyo. Kwa hiyo, kama unaona kuna baadhi ya misalaba Mungu ameiruhusu katika maisha yako, basi muombe nguvu na mabega imara ya kuibeba. Ndugu zangu, katika somo la kwanza, Waisraeli walijiona nao wana misalaba, hasa ya njaa na kiu jangwani. Lakini badala ya kumwomba Mungu, wao walitenda dhambi ya manung'uniko kwa Mungu na Musa. Mbona mmetupandisha huku kutoka nchi ya Misri tufe jangwani? Maana hapana maji na chakula. Ndugu zangu, walisahau mema yote Mungu aliyowatendea. Unapolalamika unasahau wema wote. Lakini ndugu zangu wapendwa, Manung'uniko ni dhambi ambayo mara nyingi tunaitenda na kuona ni sawa. Wengi wetu hata hatuungami dhambi hii. Lakini naomba ujue kuwa manung'uniko ni chukizo kwa Mungu. Hata hivyo, mpendwa, usipende kunung'unika, ila shukuru kwa kila jambo, kwa sababu Mungu ni mwema kila wakati. Basi badala ya manung'uniko, jibariki kwa maneno yako, kwa sababu kinywa chako kimebeba laana na baraka, kifo na uzima. Hivyo basi, jitamkie baraka, siyo laana. Waisraeli walitenda dhambi hii kwa midomo yao na hata kusema kuwa wamekinai chakula cha Mungu. Maana kilikuwa ni chakula kilichoshusha kutoka mbinguni kama baraka, ila wao hawakuona baraka, waliona kero na kusema wamekinai. Mara ngapi na wewe hujaona wema wowote wa Mungu katika maisha yako? Ndugu mpendwa, fumbua macho uone baraka za Mungu ni nyingi sana katika maisha yako na uache malalamiko. Sasa kwa sababu ya manung'uniko yao ambayo ni chukizo kwa Mungu, walitumiwa nyoka wa moto, wakaumwa na baadhi yao wakafa. Ndugu wapendwa, hivyo ndivyo dhambi inavyotuuma na kutuua. Walipoona wanang'atwa sana na nyoka na baadhi yao kufa, waliomba Mungu awaondolee hao nyoka. Ukweli ni kwamba Mungu hakuondoa wale nyoka. Badala yake, Mungu alimwambia Musa atengeneze nyoka ya shaba ili kila atazamaye apone. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu wapendwa, kuna baadhi ya nyoka Mungu hatawaondoa katika maisha yako, ila anataka daima tumwangalie yeye tupone. Baadhi ya Waisraeli walikufa kwa sababu badala ya kumwangalia nyoka wa shaba, waliangalia nyoka wa moto na wenye sumu. Hata wewe usiangalie nyoka yako. Labda nyoka wako ni magonjwa, maumivu, kukosa kazi, wazazi wako wazee, njaa au kiu. Ndugu zangu, badala yake muangalie Kristo atakayekutia nguvu. Hivi ndivyo tunavyosoma katika somo la Injili, kama vile Musa alivyomwinua nyoka, ndiyo mwana wa Adamu atakavyoinuliwa, ili mimi na wewe tukimwamini tuwe na uzima wa milele. Tunaalikwa kumwamini hata katika nyakati ngumu, hata nyakati za jioni ambapo tunaona tumefika mwisho, basi tumwamini sana. Lakini pia tunaalikwa kuangalia huyu ambaye kwa sababu ya upendo wa Mungu Baba aliachiliwa aje duniani. Mungu alitupenda sana hata akamtoa mwanawe. Hata mimi na wewe tukipenda tutajua kutoa na kuachilia. Ndugu zangu, huyo Kristo alikuja kwetu na kutufundisha kuchukua misalaba yetu Kadiri ya somo la pili, hata kama alikuwa Mungu, alichukua msalaba wake, tena akawa mtii mpaka mauti ya huo msalaba. Lakini ukweli ni kwamba baada ya msalaba kuna utukufu. Mungu alimwinua na kumpa jina kubwa kuliko majina yote. Hata wewe usiogope misalaba. Yawezekana Mungu atakuinua kupitia msalaba wako. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo.